Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani popote pale ulipo, wakati huu ninapokupangia mipini ya matangazo yetu kwa habari zifuatazo. Baba Mtakatifu Francisco asema uchoyo na ubinafsi ni kati ya magonjwa yanayopekenyua kwa kiasi kikubwa utu, heshima na haki msingi za binadamu. Uchoyo ni chanzo kikuu cha vita, migogoro na kinzani zinazotumia rasilimali kubwa kwa ajili ya maslahi ya watu wachache katika jamii. Mkutano wa 15 wa Lambeth umezinduliwa rasmi tarehe 26 Julai 2022 kwa ibada rasmi na unahitimishwa tarehe 8 mwezi Agosti 2022 kwa kunogeshwa na kauli mbiu Kanisa la Mungu kwa ulimwengu wa Mungu, kutembea, kusikiliza na kushuhudia pamoja. Tutakushirikisha vipaumbele vya kanisa barani Afrika kama vinavyobainishwa na SECAM. Ndani ya nyumba ya kukujuza yote hayo ni Padre Richard Mjigwa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mkutano wa Lambeth ni mkusanyiko wa maaskofu wa jumuiya ya Kianglikani unaoitishwa na askofu mkuu wa jimbo kuu la Canterbury lililoko nchini Uingereza kila baada ya miaka 10. Mkutano huu kwa mara ya kwanza uliadhimishwa huko Lambeth nchini Uingereza kunako mwaka 1867 kwa kusimamiwa na makanisa ya Amerika ya Kaskazini, na kwa hakika imekwisha kugota miaka 155 tangu tukio hilo la kihistoria lilipoanzishwa. Ni mkutano wenye mamlaka ya hali ya juu ambamo wajumbe wake wanatoa ushauri kwa vipaumbele vya kanisa Anglikani katika kipindi cha miaka 10. Maadhimisho ya mkutano wa Lambeth ni muda mwafaka wa viongozi wa kanisa kusali, kutafakari, kujenga na kuimarisha ushirika wa kanisa unaosimikwa katika majadiliano mitarafu maisha na utume wa kanisa katika ulimwengu mamboleo. Mkutano wa 15 wa Lambeth umezinduliwa rasmi tarehe 26 Julai kwa ibada rasmi na unahitimishwa tarehe 8 Agosti 2022 kwa kunogeshwa na kauli mbiu Kanisa la Mungu kwa ulimwengu wa Mungu, kutembea, kusikiliza na kushuhudia pamoja. Mkutano huu mnapembua kwa kina na mapana maana ya ushirika wa kanisa Anglikani ili kuitikia na kujibu changamoto, fursa na matatizo yanayojitokeza katika ulimwengu wa karne ya 21. Huu ni mkutano ambao umeitishwa na Askofu Mkuu Justin Welby wa jimbo kuu la Canterbury nchini Uingereza, ambaye pia ni kiongozi mkuu wa kanisa Anglikani. Mkutano huo ulipaswa kuadhimishwa kunako mwaka 2020, lakini kutokana na janga kubwa la maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19 likahairishwa na sasa linaadhimishwa. Huu ni mkutano unaosimikwa katika maandiko matakatifu na kwa namna pekee kwa mwaka 2022 wanaongozwa na waraka wa kwanza wa Mtakatifu Petro kwa watu wote unaokazia kwa namna pekee kabisa mafundisho ya ubatizo, kweli kuu za kiimani kwa Kristo Yesu na kanisa lake, maisha adili kadiri ya imani kwa Kristo Yesu, umuhimu wa kuvumilia mateso kwa saburi, ushuhuda wa imani inayomwilishwa katika matendo adili na matakatifu, na wokovu wa roho za watu unaopata chimbuko lake katika mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kwa wafu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, maadhimisho ya mkutano wa 15 wa Lambeth ni muhimu sana katika nyakati hizi ambamo walimwengu wanashuhudia vita, kinzani na migawanyiko ya kila aina. Hii ni fursa ya kutambua na kukiri mwelekeo wa Roho Mtakatifu katika utambuzi wa kanisa la Mungu kwa ulimwengu wa Mungu, jumuiya ya Kianglikani inapojizatiti katika mchakato wa kutembea, kusikiliza na kushuhudia imani kwa Kristo Yesu na kanisa lake katika ushirika. Leo hii kuna mambo mengi ambayo yanawagawanya na kuwasambaratisha wanadamu, lakini changamoto kutoka kwa Kristo Yesu, anasema Askofu Mkuu Justin Welby, ni wito na mwaliko wa ushuhuda unaosimikwa katika ushirika ili Kristo Yesu aweze kutangazwa na kushuhudiwa kwa walimwengu wote.
Petro Mtume katika maisha na utume wake alikabiliana na changamoto pevu, mateso, hali ya kukata na kujikatia tamaa, furaha ya kuwa pamoja na Kristo Yesu, uhamisho na hali ya kutengwa na kunyanyaswa. Huu ni mwaliko kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kusali na kumwomba Roho Mtakatifu ili awasaidie Wakristo kutafuta na hatimaye kuyatimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yao kama kielelezo cha ushuhuda wenye mvuto na mashiko katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Kauli mbiu ya mkutano huu wasaidie viongozi wa kanisa la Kianglikana kutembea, kusikiliza na kushuhudia kwa pamoja. Changamoto kubwa kutoka kwa Kristo Yesu ni wote wawe wamoja, ut unum sint, kama anavyosema Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Hii ni changamoto ya kujenga na kudumisha ushirika wa fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa, kwa kujikita katika huduma kama kielelezo makini cha imani inayomwilishwa katika matendo adili na matakatifu. Huu ni wakati wa kujenga utamaduni wa kusikilizana, kushirikishana uzoefu na mang'amuzi kutoka katika makanisa mahalia, ili hatimaye kujielekeza zaidi katika huduma ya upendo kwa Mungu na jirani. Tangu mwaka 2020 kumekuwepo na safari ya pamoja iliyosaidia kupyaisha vipaumbele vya maisha na utume wa kanisa kwa kuendelea kusoma alama za nyakati. Huo ni muda ambao uliwawezesha maaskofu wa kanisa Anglikani kukutana na kujadiliana kwa pamoja katika mitandao ya kijamii. Baada ya kusikilizana, awamu ya pili itakuwa ni ushuhuda wa ushirika kama sehemu ya utekelezaji wa maamuzi yatakayokuwa yamefikiwa katika maadhimisho ya mkutano wa 15 wa Lambeth.
Di a mio fratello che divida con me l'eredità.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, takwimu za shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO zinaonyesha kwamba kuna chakula cha kutosha kuzima baa la njaa duniani, lakini kutokana na uchoyo binafsi na uchu wa mali na madaraka pamoja na utandawazi wa kutowajali wengine, matokeo yake ni ongezeko kubwa la watu wanaopekenyuliwa na baa la njaa duniani, umaskini wa hali na kipato, vita kinzani na mipasuko ya kijamii, ukosefu wa demokrasia na haki msingi za binadamu, uharibifu mkubwa wa mazingira, nyumba ya wote, pamoja na athari kubwa za mabadiliko ya tabia ya nchi ni kati ya vyanzo vya baa la njaa na ukosefu wa uhakika wa usalama wa chakula duniani. Chanzo cha mambo yote haya ni uchoyo unaoendelea kuchochea hofu, tamaa na kuporomoka kwa tunu msingi za kijamii na maovu kuzidi kushamiri duniani. Shida kubwa ya uchoyo na ubinafsi ni kudhalilisha utu, heshima na haki msingi za binadamu kwa kudhani kwamba kwa kuwa na utajiri na mali nyingi mtu anaweza kula kuku kwa mrija na kusahau mateso na mahangaiko ya duniani. Uchoyo na ubinafsi unaendelea kuzamisha mizizi yake hata katika maisha ya familia nyingi. Leo hii kuna watu wa familia moja wanaendelea kugombana, kusigana, hawasalimiani wala hawataki kuonana kwa sababu ya mali ya urithi. Kristo Yesu katika Injili ya Dominika ya 18 mwaka C wa Kanisa anazama zaidi katika chanzo cha misiba na maafa yote haya yanayomsibu mwanadamu kwa kuonya kuhusu matumizi ya mali za dunia pamoja na mfano wa tajiri pumbavu akisema, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Hii ni sehemu ya tafakari iliyotolewa na Baba Mtakatifu Francisco Dominika tarehe 31 Julai 2022 kwenye uwanja wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, mara baada ya kurejea kutoka kwenye hija yake ya kitume ya 37 kimataifa huko nchini Canada, alikokwenda kama hujaji wa toba, uongofu wa ndani, uponyaji na upatanisho wa kitaifa. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kufafanua maana ya uchoyo ambao kimsingi ni ugonjwa hatari sana katika jamii kwa sababu ya uchu wa kutaka kumiliki mali na utajiri, hali ambayo inawageuza baadhi ya watu kuwa ni watumwa kwa kukosa amani na utulivu wa ndani. Mali inayopatikana kihalali ni haki ya mtu inayomwezesha kupata mahitaji yake msingi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, fedha ni kipimo cha maana, inaeleza thamani ya bidhaa au huduma inayotolewa kwa jamii. Inaonyesha uwezo wa kununua bidhaa au huduma aliyonayo mtu. Inatunza na kuonyesha uwezo wa kununulia bidhaa na huduma kwa siku za usoni. Kila mtu anahitaji fedha, lakini Mwenyezi Mungu anawaalika waja wake kutoa kipaumbele cha kwanza kwake. Uhuru wa ndani unamtaka mwamini ajinasue kutoka katika mambo na tabia ambazo zinakwenda kinyume na nidhamu ya maisha ya kiroho.
Ni changamoto ya kuwa ni mtu wa kiasi, mwenye matumizi sahihi ya fedha na mali, na kwa namna ya pekee kuwa na maadili kuhusu matumizi ya faida ya fedha.
Nimefungua vitabu vyote, nikapekua kurasa zote, kulitafuta andiko hili sikuliona. Ni wapi palipohalalishwa matendo haya machafu sana yachafuayo jamii yetu? Sikupaona.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, uchoyo na ubinafsi ni kati ya magonjwa yanayopekenywa kwa kiasi kikubwa utu, heshima na haki msingi za binadamu. Uchoyo ni chanzo kikuu cha vita, migogoro na mipasuko pamoja na kinzani zinazotumia rasilimali kubwa kwa ajili ya masilahi ya watu wachache katika jamii. Kuendelea na kushamiri kwa biashara ya silaha duniani ni matokeo ya uchoyo binafsi, uchu wa mali na madaraka. Ikumbuke kwamba kila mtu ana kiasi fulani cha uchoyo na ubinafsi, lakini fedha, mali na utajiri ambao Mwenyezi Mungu anamkirimia mja wake kwa njia halali isaidie kunogesha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi kwa kujenga na kuimarisha mahusiano na mafungamano ya kijamii. Watu wajifunze kuwa na nidhamu ya kutafuta na kutumia fedha na mali kwa uaminifu na uadilifu, na kamwe mambo haya yasigeuzwe kuwa ni ibada na sanamu za kuabudiwa na kutukuzwa kiasi hata cha kuchukua nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha ya mwanadamu. Kristo Yesu katika maandiko matakatifu anaonya kuhusu udanganyifu wa fedha na wema wa kweli akisema, hakuna mtumishi awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana ama atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, matumizi mabaya ya fedha, mali na utajiri ni kumchukiza Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo ibada ya sanamu. Ni vyema kutamani kupata utajiri kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni kielelezo cha hali ya juu kabisa cha utajiri, kwani ni chemchemi ya upendo, ni mwingi wa huruma, rehema na baraka. Utajiri wa Mwenyezi Mungu na waambata na kuwanufaisha watu wote pasi na ubaguzi, ni chemchemi ya amani na utulivu wa ndani. Kuhusu utajiri na mali za dunia hii, Kristo Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Uzima wa mtu unategemea mahusiano na mafungamano mema aliyonayo mwamini na Mwenyezi Mungu pamoja na jirani zake. Baba Mtakatifu Francisco anapenda kuwachangamotisha waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kutafakari na kuamua ni urithi gani wanaotaka kuwaachia wengine: kitita cha fedha benki, vitu vya kimwili au majirani wenye furaha, amani na utulivu wa ndani, kwa kazi njema ambazo zimewagusa wengi kiasi cha kuwakuza na kuwakomaza. Bikira Maria, mama wa Mungu na Kanisa, wasaidie waamini kutambua amana na utajiri wa kweli katika maisha, mambo yanayodumu milele yote.
Naye aliitaye jina lako na kulishika neno, ulisema utampenda na kumkaribisha kwako, afurahi nao pamoja watakatifu wa mbinguni. Tangu zamani za mababu watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno tupate uzima milele. Tangu zamani za mababu watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno tupate uzima milele.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Afrika na Madagaskar SECAM linabainisha kwamba ili kukuza na kudumisha maisha ya Kikristo barani Afrika, kuna haja ya kutambua kwamba Waafrika wenyewe wanapaswa kuwa ni wamisionari barani Afrika, tayari kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu kwa watu wa Mungu barani Afrika. Dhamana hii inajikita katika ujenzi wa miundo mbinu ya kanisa inayoliwezesha kanisa kuonekana chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Kanisa kwa asili ni la kimisionari, dhamana inayopaswa kuendelezwa na kudumishwa barani Afrika. Ni katika muktadha wa msingi wa maisha na utume wa SECAM barani Afrika, mababa 130 wa SECAM wanaowawakilisha wajumbe 600 kuanzia tarehe 25 Julai hadi tarehe mosi Agosti 2022 wanaadhimisha mkutano mkuu wa 19 unaonogeshwa na kauli mbiu Umiliki wa SECAM, usalama na uhamiaji barani Afrika na visiwani. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, viongozi waliochaguliwa katika mkutano mkuu wa 19 wa SECAM huko Accra nchini Ghana ni Kardinali mteule Richard Kuiya Baawobr wa jimbo Katoliki la Wa nchini Ghana, ambaye sasa anakuwa ni rais wa SECAM. Makamu wa kwanza wa rais wa SECAM ni Kardinali Fridolin Ambongo Besungu, askofu mkuu wa jimbo kuu la Kinshasa nchini DRC, na makamu wa pili wa rais wa SECAM ni Askofu Lucho Andrisi Muandula wa jimbo Katoliki la Kaikai nchini Msumbiji. Mkutano huu unahudhuriwa na wajumbe kutoka Vatikani na mabaraza ya maaskofu Amerika, Ulaya na wadau katika mchakato wa uinjilishaji wa kina barani Afrika.
SECAM inapenda kukazia mafundisho jamii ya kanisa, hasa miongoni mwa waamini walei, ili waweze kushiriki katika mchakato wa kuyatakatifuza malimwengu kwa njia ya ushuhuda wa maisha yao yenye mvuto na mashiko, wakitambua kwamba wao kimsingi wanapaswa kuwa ni nuru ya ulimwengu na chumvi ya dunia. SECAM imewataka waamini wa kanisa Katoliki barani Afrika na watu wote wenye mapenzi mema kutambua, kuheshimu na kuendeleza dhamana, utu na heshima ya ndoa ya Kikristo na familia kadri ya mpango wa Mungu kwa maisha ya mwanadamu na kadri ya tunu msingi za kiinjili. Wajumbe wa SECAM wanatambua na kuthamini mchango wa wanawake katika mikakati ya upatanisho, haki, amani na uinjilishaji wa kina. Wanawake wapewe fursa ili waweze kuchangia karama na utajiri wao katika maisha na utume wa kanisa. SECAM inawataka kwa namna ya pekee viongozi wa Katoliki kutoelemewa na uchu wa mali na madaraka, bali watambue kwamba uongozi ni kwa ajili ya huduma kwa jirani zao na wala si fursa ya kujilimbikizia mali. Watumie karama, taaluma na mafanikio waliobahatika kupata kama baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kudumisha na kuendeleza misingi ya haki, amani na upatanisho wa kweli, daima wakiwa mstari wa mbele kulinda na kutunza mazingira, kazi ya uumbaji ambayo mwanadamu amekabidhiwa na Mwenyezi Mungu. SECAM inashauri kwamba kila jimbo barani Afrika liunde tume ya haki na amani pamoja na kuibua mbinu mkakati utakaowezesha kanisa barani Afrika kuweza kumwilisha ujumbe wa dhamana ya Afrika katika maisha na vipaumbele vyake. SECAM inakumbusha kwamba rasilimali na utajiri wa bara la Afrika unapaswa kuwa ni kwa ajili ya mafao ya wengi, ustawi na maendeleo ya wananchi wa bara la Afrika na wala si kwa ajili ya kikundi cha watu wachache na familia zao tu. SECAM inaendelea kufafanua kwamba ukabila, udini na umajimbo ni mambo ambayo yamepitwa na wakati barani Afrika. Badala yake, familia ya Mungu barani Afrika haina budi kujikita katika ujenzi na udumishwaji wa misingi ya haki, amani na utulivu, na ya kwamba kuna haja ya kuendelea kujikita katika dhamana ya uinjilishaji wa kina kama sehemu ya mchakato unaopania toba na uongofu wa ndani, Yesu Kristo akipewa kipaumbele cha kwanza katika uhalisia wa maisha ya waamini. Vatican News, Padre Agapito Mhando.
SECAM inasema mchakato wa uinjilishaji barani Afrika unakwenda sanjari na maendeleo fungamani ya binadamu yanayogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Vipaumbele vya maisha na utume wa kanisa vinaanza kujitokeza, kwani mababa wa SECAM wamekazia kwa namna pekee kabisa umuhimu wa kumwilisha dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa, mwelekeo mpya wa utendaji wa kanisa kama anavyokazia Baba Mtakatifu Francisco. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zinapaswa kuimarishwa na kuendelezwa ili kujenga misingi ya umoja, udugu, upendo na mshikamano kati ya waamini, kwani huo ndio mfumo na utambulisho wa kanisa barani Afrika, bila kusahau utume wa vijana na familia. Ushiriki mkamilifu wa waamini katika maadhimisho ya sakramenti za kanisa ili kuendelea kujenga na kuimarisha fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa, umesisitizwa sana. Hii iwe ni fursa ya waamini kusikiliza na kutafakari neno la Mungu linalopaswa kumwilishwa katika uhalisia wa maisha, kielelezo cha imani tendaji. Katekesi ya awali na endelevu ni muhimu sana katika kupyaisha uelewa wa mafundisho tanzu ya kanisa ili waamini waweze kuwa tayari kuyashuhudia, kuyalinda na kuyatetea pale yanaposhambuliwa. Wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji kutoka barani Afrika ni changamoto changamani inayohitaji kuvaliwa njuga na kanisa barani Afrika. Familia Mungu barani Afrika inatakiwa kuwa macho dhidi ya utamaduni wa kifo unaofumbatwa katika sera na mikakati ya utoaji mimba, kifo laini, pamoja na shinikizo la ndoa za watu wa jinsia moja, mambo ambayo kimsingi yanasigana na kanuni, maadili na utu wema pamoja na mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Sanjari na hili, mababa wa SECAM wanasema haki msingi na ulinzi wa watoto wadogo ni kati ya changamoto na vipaumbele vya kanisa barani Afrika kwa sasa na kwa siku za usoni.
Mababa wa SECAM wanasema familia inakabiliwa na changamoto nyingi katika ulimwengu wa utandawazi na maendeleo ya sayansi na teknolojia, sanjari na mabadiliko makubwa katika maisha ya kijamii, kitamaduni na kiuchumi, mambo yanayochangia kushamiri kwa ubinafsi, ubabe na anasa. Maaskofu wanabainisha kwamba hivi ni vishawishi ambavyo kimsingi vinasigana sana na tunu msingi za maisha ya kifamilia kadiri ya mapokeo na tamaduni njema za Kiafrika, yaani ile hali ya mtu kujitosa kisawasawa katika upendo. Maaskofu wanakazia umuhimu wa kufanya maandalizi ya kina kwa wanandoa watarajiwa ili kuweza kukabiliana na changamoto za maisha ya ndoa na familia, jambo linalohitaji mikakati makini ya kichungaji kuhusu utume wa familia. Maaskofu wanawataka waamini waliopewa dhamana katika tume ya shughuli za kichungaji kwa ajili ya familia kuhakikisha kwamba zinatekeleza dhamana na wajibu wake bila ya kujibakiza kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya familia ya Mungu barani Afrika. Barua binafsi ya Baba Mtakatifu Francisco Motu Proprio ijulikanayo kama Ninyi ni Nuru ya Ulimwengu, sheria mpya kwa ajili ya Kanisa Katoliki dhidi ya nyanyaso za kijinsia inahusu nyanyaso za kijinsia ndani ya kanisa. Katika barua hii Baba Mtakatifu anabainisha sheria, kanuni na taratibu mpya zinazopaswa kutekelezwa pale kunapojitokeza shutuma za nyanyaso za kijinsia ndani ya kanisa. Nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo ndani ya kanisa ni kashfa ambayo imechafua maisha na utume wa kanisa kiasi kwamba haiwezi kamwe kufichwa, kuikataa wala kuibeza, kwani ni ukweli usioweza kufumbiwa macho, anasema Baba Mtakatifu Francisco. Mababa wa SECAM wanaitaka familia ya Mungu barani Afrika kuwa macho na biashara haramu ya binadamu na viungo vyake, kazi za suluba kwa watoto wadogo, pamoja na kukazia haki msingi za watoto wadogo. Kanisa barani Afrika halina budi kujiwekea mwongozo wa utekelezaji wa sera na mikakati ya kuzuia nyanyaso za kijinsia dhidi ya watoto wadogo ndani ya kanisa. Kardinali Berhaneyesus Souraphiel, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Ethiopia, amekazia umuhimu wa familia ya Mungu barani Afrika kusimama kidete kulinda, kutunza na kuendeleza pamoja na kushuhudia Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo. Kanisa barani Afrika liwe ni shuhuda na chombo cha haki, amani na upatanisho, hasa katika nchi zile ambamo bado kuna vita ya kinzani na mipasuko ya kijamii na kisiasa kama inavyojionyesha nchini Sudani ya Kusini. Kumbe kanisa barani Afrika linapaswa kuendelea kuwa ni chombo na shuhuda wa misingi ya haki, amani na upatanisho wa kweli. Umoja wa Afrika uwe ni chachu ya haki, amani na upatanisho. Viongozi waliopewa dhamana ya kuongoza watekeleza wito huu kwa ari na moyo mkuu. Shirikisho la Mabaraza ya Maaskofu Katoliki Afrika Magharibi limekazia umuhimu wa kukuza na kudumisha demokrasia na utawala bora barani Afrika kwa kuzingatia demokrasia shirikishi, uhuru wa watu kutoa maoni yao, utawala wa sheria sanjari na kuzingatia utu, heshima na haki msingi za binadamu.
Kujadili umuhimu wa kuyatunza mazingira kwa mwanga wa Injili na mafundisho ya Kanisa.
Rushwa na ufisadi wa mali ya umma, uharibifu wa mazingira ya nyumba ya wote, vita kinzani na vitendo vya kigaidi pamoja na misimamo mikali ya kidini na kiimani ni mambo yanayohitaji kupewa kipaumbele cha pekee katika maisha na utume wa kanisa barani Afrika. Toba na uongofu wa ndani, majadiliano ya kidini na kiekumene, ujenzi wa dhamiri nyofu pamoja na ushiriki mkamilifu wa waamini walei ni mambo muhimu katika maisha na utume wa kanisa. Wimbi kubwa la wakimbizi na wahamiaji kutoka barani Afrika, kuteteleka kwa tunu msingi za maisha ya ndoa na familia, maendeleo ya sayansi, teknolojia na utandawazi yanapaswa kuangaliwa kwa kina na mapana katika vipaumbele vya kanisa barani Afrika katika sera na mikakati yake. Askofu Mkuu John Baptist Odama wa Jimbo Kuu la Gulu nchini Uganda amekazia kuhusu nafasi, dhamana na utume wa makatekisa katika mchakato wa kufundisha na kulea imani. Makatekisa wanapaswa kuwezeshwa kikamilifu ili waweze kufundisha kwa umakini mkubwa kuhusu imani, sakramenti za kanisa, maisha ya dini pamoja na maisha ya sala, ili waamini waweze kupata neema zinazotolewa na Mama Kanisa katika mafundisho haya. Makatekisa wanao wajibu wa kuwasaidia waamini kumwilisha imani yao katika uhalisia wa maisha yao kwa njia ya ushuhuda unaoleta mvuto na mguso. Ni watu wanaopaswa kuwasaidia waamini kujenga na kuimarisha moyo wa sala kwa njia ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu kutoka katika undani wa maisha yao. Askofu Mkuu Anthony Muheria wa Jimbo Kuu la Nyeri nchini Kenya amewataka mababa wa SECAM kuhakikisha kwamba katika sera na vipaumbele vya kanisa barani Afrika waamini walei wanapewa kipaumbele cha pekee ili waweze kuwa na nyenzo msingi za kuyatakatifuza malimwengu kwa njia ya ushuhuda wenye mvuto na mashiko.
Waamini walei kwa njia ya sakramenti ya ubatizo hata wao wanashiriki katika ukuhani, unabii na ufalme wa Kristo. Kumbe ni vyombo na mashuhuda wa furaha ya Injili kwa watu wa nyakati hizi. Baba Mtakatifu Francisco anaendelea kumwilisha matunda ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani katika maisha na utume wa Kanisa kwa kukazia umuhimu wa watu wa Mungu kushiriki kikamilifu katika maisha na utume wa Kanisa. Hiki ni kiini cha dhana ya sinodi katika maisha na utume wa Kanisa. Dhana ya sinodi katika maisha na utume wa Kanisa barani Afrika itawasaidia sana watu wa Mungu barani humo kutembea kwa pamoja huku wakiwa wameshikamana kwa dhati. Mama Kanisa anatamani sana waamini wote waongozwe kwenye kuyashiriki maadhimisho ya liturujia kwa utimilifu, kwa ufahamu na utendaji. Hii ndiyo tabia ya liturujia, na kwa sababu ya sakramenti ya ubatizo ni haki na wajibu wa waamini ambao kimsingi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Liturujia ni chemchemi ya kwanza ambayo mwamini anaweza kuchota roho ya kweli ya Kikristo. Ikumbuke kwamba kanisa ni jumuiya ya waamini wanaotembea pamoja katika imani, sakramenti za kanisa, maisha ya adili na sala. Hii ni jumuiya inayofumbatwa katika misingi ya imani, matumaini na mapendo, kwa kuambata mshikamano na maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii.
Lakini sasa, ee Bwana, wewe u Baba yetu, ulituumba kwa udongo na ukasema tufanane. Sisi sote tu kazi yako, ni kazi ya mikono yako. Tangu zamani za mababu, watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno ili tupate uzima milele. Tangu zamani za mababu, watu walisikia neno lako na wakalitangaza neno ili tupate uzima milele.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, usikose kujiunga nasi tena tunapoendelea kukushirikisha ujumbe wa watu wa Mungu kutoka shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katolika Afrika na Madagaskar, SECAM, baada ya mkutano wake wa 19 huko Accra nchini Ghana. Kutoka studio za Radio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus Kristus.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri mwenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri walio maskini wa roho,